Kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, hii ni Duniani Leo na haya ndiyo yaliyomo. Binti wa Rais Trump, Ivanka, anakabiliwa na shutuma za kutuma barua pepe kinyume na kanuni za serikali. Maandamano ya kupinga kupandishwa bei ya mafuta yaendelea kwa siku ya nne Ufaransa. Karibu katika dakika 30 za habari kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika. Leo ikiwa ni tarehe 20 mwezi Novemba mwaka 2018, na kwa waumini wa Kiislamu nawatakia Maulid njema. Nahodha wako hii leo ni mimi Kenneth Bwire. Mtoto wa kike wa rais wa Marekani Ivanka Trump, ambaye pia ni mshauri wa juu wa White House, anaelezewa kutuma mamia ya barua pepe kuhusu masuala ya serikali kutoka kwenye akaunti yake binafsi mwaka jana. Gazeti la Washington Post limeripoti jana Jumatatu kwamba barua pepe zilipelekwa kwa mshauri wa White House, mawaziri na wasaidizi wa Ivanka Trump, nyingi zikiwa ni ukiukaji wa kanuni kuhusu rekodi za umma. Rais Donald Trump alimkosoa vikali mpinzani wake mdemokrat Hillary Clinton wakati wa uchaguzi wa rais mwaka 2016 kwa kutumia akaunti binafsi ya barua pepe alipokuwa waziri wa mambo ya nje na kumtaja kuwa crooked Hillary, akisema anastahili kuwa jela. White House haikujibu maswali kuhusu matumizi ya barua pepe, lakini msemaji wa wakili wa Ivanka Trump, Abbe Lowell, hakuhoji ripoti hiyo. Wakati serikali iko kwenye kipindi cha mpito, Bi Trump mara nyingine alitumia akaunti yake binafsi kwa shughuli na utaratibu unaohusu familia, amesema msemaji Peter Mirijanian. Mirijanian amesisitiza hakuna habari za siri ambazo zilitumwa katika jumbe hizo na hakuna barua pepe ambayo imefutwa na kwamba barua pepe zote tangu wakati huo zimehifadhiwa kulingana na rekodi za kisheria. Ugunduzi huo ulichochewa na maombi ya rekodi za umma kutoka kundi moja linalojulikana kama American Oversight. Mkurugenzi wa kundi hilo Austin Evans amesema katika taarifa yake kwamba familia ya rais huyo haiko juu ya sheria na kulitaka bunge kufanya uchunguzi.